Rushwa ya ngono katika taasisi nyingi za kielimu, mojawapo ni matumizi mabaya ya madaraka kutoka kwa walimu na watendaji katika taasisi hizo, ambapo walimu na watendaji wa taasisi hizo za kielimu wanakuwa wana mamlaka kwa wanafunzi katika masuala ya kielimu, hasa katika ufaulu wa masomo yao.
Yeah. Yeah.
Hivyo walimu wale na watendaji katika taasisi hizo za kielimu wanakuwa wanatumia mamlaka hayo vibaya kwa kuwataka wanafunzi wa kike na wa kiume wahusike katika kutoa vitendo hivyo vya ngono ili waweze kufaulu katika masomo yao au kuepushwa na adhabu ambazo wanakuwa labda wanatakiwa wapatiwe. Kwa hiyo mwanafunzi anapokuwa anahitaji kupata alama nzuri, mwalimu anamshawishi mwanafunzi yule aweze kutoa rushwa ya ngono ili aweze kupata alama nzuri katika masomo yake. Mfano, mwalimu anaweza akamwambia mwanafunzi kwamba tukionana sehemu fulani au ukija nyumbani kwangu nitakupa alama nzuri katika mitihani yako. Hapo wakienda kuonana, kinachotendeka pale mara nyingi huwa ni wanaomba rushwa ya ngono ili mwanafunzi yule aweze kupata alama nzuri katika mitihani yake. Kitu kingine ambacho kinaweza kupelekea kutokea kwa rushwa ya ngono katika taasisi za kielimu ni ushawishi na hofu ya kutengwa kwa wanafunzi. Hii inatokea pale ambapo mwanafunzi anakuwa na hofu ya kupoteza nafasi katika masomo yake. Maana mwalimu au mtendaji katika taasisi ya kielimu anapomuomba mwanafunzi rushwa ya ngono, mwanafunzi yule akikataa, anaona ya kwamba mwalimu kwa sababu ndiye mwenye mamlaka ya kumfaulisha au kumfelisha, akikataa kutoa kitendo kile cha rushwa ya ngono, mwanafunzi yule anahofia kwamba anaweza kupoteza nafasi yake kwa kufeli.
Okay.
Kwa mfano, kama chuoni mwanafunzi akikataa kutoa rushwa ya ngono, anahofia labda anaweza akafeli au akaacha kabisa masomo, kwa sababu mwalimu ndo anakuwa na mamlaka ya kumfaulisha au yeye afeli. Sababu nyingine ambayo ni inaweza kupelekea kutokea kwa rushwa ya ngono katika taasisi za kielimu ni pamoja na ukosefu wa uwajibikaji. Hii inatokea pale ambapo mwalimu au mtendaji wa taasisi ya kielimu anapobainika kwamba amefanya kitendo hicho, anakuwa hapatiwi adhabu kali na katika taasisi ile. Kwa mfano, kama ni mwanafunzi ameenda kutoa taarifa kwamba mwalimu amenitaka mimi nitoe rushwa ya ngono ili nifaulu katika mitihani yangu, anapoenda kuripoti katika taasisi ile, kama ni shule au ni chuo, mwalimu yule au mtendaji yule anakuwa hachukuliwi hatua kali. Mara nyingi huwa wanahamishwa kupelekwa katika kituo kingine, kama ni shule au ni chuo kingine. Hali hii inaweza kusababisha kwamba yule mwalimu kama ni tabia yake hatoiacha, zaidi ataenda kuendeleza hata kule ambapo amehamishiwa. Kwa hiyo inakuwa inapelekea kwamba watendaji na walimu waone kwamba kitendo kile cha kutoa rushwa ya ngono ni kitu cha kawaida, kwa sababu wanakuwa hawapewi adhabu kali. Sababu nyingine ni mmomonyoko wa maadili. Mmomonyoko wa maadili unaweza kupelekea kutokea kwa rushwa ya ngono kwa sababu miongoni mwa maadili, vitu ambavyo vipo katika maadili ni pamoja na nidhamu na heshima kwa wengine. Kwa hiyo mwalimu au mtendaji wa katika taasisi ya kielimu anaposhindwa kuwa na maadili au kuheshimiana na wanafunzi au kuwa na nidhamu katika kazi yake, anakuwa anatumia ile nafasi alionayo kufanya vitendo vya rushwa, ambapo inakuwa ni mmomonyoko wa maadili kwa sababu ameshindwa kuheshimu kazi yake na nafasi aliyopewa katika kusimamia na kuwafanya wanafunzi waweze kupata elimu bora. Zaidi anakuwa anatumia nafasi ile kuwakandamiza wanafunzi kwa kuomba vitendo vya rushwa ili rushwa ya ngono ili waweze kufaulu katika mitihani yao. Pia sababu nyingine ni utamaduni wa ukimya na woga wa wale ambao wanaenda kuripoti vile wanaokuwa wamekutana na hivyo vitendo vya rushwa ya ngono. Wanakuwa na hofia labda wataweza wakalipiziwa kisasi, kwa sababu wanakuwa wanapewa vitisho, labda ukienda kuripoti unafeli moja kwa moja, au unaweza ukafukuzwa hata shuleni, au unaweza pia ukaonekana kwamba unamsingizia yule mwalimu, wewe ndio ukafukuzwa shule badala ya yule ambaye amekufanyia kile kitendo aweze kupatiwa adhabu kali. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo vinaweza vikapelekea kutokea kwa rushwa ya ngono katika taasisi za kielimu.
Sawa sawa, asante sana na.
Asante.